Nuhu Online TV, kituo bora ambacho kinakupa taarifa za kidijitali na pamoja na kuhusiana na masuala mengine ya intaneti. Na hapa sasa, Mwana Pi Network, hakikisha una akaunti ya Binance. Habari ndugu zangu na marafiki zangu wa nguvu kutoka Nuhu Online TV. Leo nakuletea video muhimu sana kwa wote mnaotumia au kujiandaa kutumia Pi Network. Katika hizi dakika 5 tu nitakuelezea kwa nini ni lazima uhakikishe una akaunti ya Binance na hatua rahisi za kuifungua. Hakikisha unakaa nami hadi mwisho ili usipitwe na fursa hii ya kipekee. Kwanza kabisa, Pi Network ni nini? Kwa wale ambao labda ni wapya, Pi Network ni mradi wa sarafu ya kidijitali ambao unalenga kufanya sarafu za kidijitali ziwe rahisi na kupatikana kwa kila mtu kupitia simu za mkononi. Wengi wenu tayari mnachimba Pi kila siku na hiyo ni hatua nzuri, lakini unajua nini? Kufikia sasa bado hatujafika hatua ya mwisho ambapo Pi itaanza kuorodheshwa kwenye masoko ya kidijitali. Hii inamaanisha bado kuna nafasi ya wewe kujiandaa kikamilifu kwa kile kinachokuja. Kwa nini unahitaji akaunti ya Binance? Sasa hebu tuzungumzie Binance. Binance ni jukwaa kubwa zaidi duniani la biashara ya sarafu za kidijitali. Ni mahali ambapo unaweza kununua, kuuza na kuhifadhi sarafu zako kwa usalama. Kwa wana Pi Network, kuwa na akaunti ya Binance ni muhimu sana kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba Pi itaanza kuuzwa kwenye Binance mara itakapoanza kuorodheshwa rasmi. Hii inamaanisha kwamba bila akaunti ya Binance huwezi kufanikisha biashara au matumizi yoyote ya Pi Network yako. Je, utaacha nafasi kama hiyo ikupite? Hapana, sivyo. Hatua za kufungua akaunti ya Binance ni rahisi sana. Kwanza kuna linki ambayo nimeiweka hapa kwenye description na kwenye comment, utakwenda utaibonyeza, sawa, kisha utajisajili. Ukishajisajili utatembelea Google Play Store, sawa, au App Store, utapakua Binance na usakinishe app hiyo kwenye simu yako. Fungua app na jisajili kwa kutumia barua pepe au namba yako ya simu. Hakikisha unatumia maelezo sahihi. Mara baada ya kusajili, utahitajika kuthibitisha utambulisho wako. Chukua kitambulisho chako, leseni ya udereva au pasi na piga picha ukitumia app hiyo. Hii ni muhimu kwa usalama wa akaunti yako. Linki nimeiweka kwenye description hapa, utabonyeza kisha utajisajili. Hatimaye hakikisha unaongeza usalama zaidi kwa kutumia mfumo wa uthibitisho wa hatua mbili, yaani two factor authentication. Hii inalinda akaunti yako dhidi ya wadukuzi. Kwa kufuata hatua hizi rahisi, utakuwa tayari kutumia Binance kwa uhuru na salama kabisa. Mwisho kabisa, ndugu zangu, hakikisha huchelewi, jisajili sasa kwenye Binance na uanze kujiandaa kwa fursa kubwa inayokuja kupitia Pi Network. Usisahau kushiriki na marafiki zako video hii ili nao waweze kujua umuhimu wa kuwa na akaunti ya Binance. Kama umefurahia maelezo haya, tafadhali bonyeza kitufe cha kujiandikisha hapa kwenye Nuhu Online TV, yaani subscribe, like video hii na toa maoni yako hapa chini. Tufuatilie pia kwa maudhui mengine mazuri yanayokujenga na kukuimarisha kidijitali. Kumbuka, mafanikio yako yako mikononi mwako. Hakikisha unachukua hatua leo. Asante kwa kutazama Nuhu Online TV na tutaonana tena kwenye video zetu zijazo. Kumbuka, Nuhu Online TV ni nyumbani kwa maarifa ya kidijitali. Usisahau kulike, kukomenti na kusubscribe. Asante na nikutakie siku njema. Kwa heri.